Bwana asifiwe. Na kwa hivyo mchana wa leo we are still in the mood of revival. We are still in the mood of revival. I'm speaking about the law of love. Sheria ya upendo. The law of love. Sheria ya upendo. Upendo iko na sheria. The law of love tutaiona kwa Biblia. Tutaona also the types of love. Tunapoongea juu ya upendo, upendo ni mara mingi sana na imeandikwa pia kwa Biblia. There are different types of love in the Bible na asante sana. There are different types of love, tutaziona kwa Biblia, tutaweza kuziongelea tuweze kubadilishwa na kurevive, kuwa revived mambo ya upendo katika maisha yetu. Si kuna mahali Biblia inasema, the book of Revelation, turudie upendo ulio wa kwanza. Bwana asifiwe. Turudie upendo ulio wa kwanza, kumaanisha kuna watu walikuwa na upendo pale mbeleni, lakini waliacha huo upendo. The Holy Spirit of God is speaking to us to revive our love back again. Tukampende Mungu, tukapenda watu wengine vile tuliwapenda, tukapende Mungu vile tulimpenda pale mbeleni. Bwana asifiwe. Tanzia in the book of Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Wakorintho wa kwanza chapter 13 verse 13. Wakorintho wa kwanza, unafaa kurudia mara tatu, kuna watu washikangi haraka. Wakorintho wa kwanza chapter 13 verse 13. Tunangoja fundi wa mitambo aweze kutuwekea na Kiingereza, na mimi niko na lugha ingine hapa ina hard copy. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Wangapi wamefika hapo? Yes. Tunaongea juu ya sheria. Wale wameungana na sisi kwa mitandao, tunaongea juu ya sheria ya upendo. Sheria ya upendo, the law of love. Tunangoja tuwekewe pale na lugha ya Kiingereza. 1 Corinthians chapter 13 verse that, chapter 13 verse 13. NIV inasema hivi, and now these three remain. Number one, kuna vitu vitatu vinabaki katika maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Kuna vitu vitatu Mkristo anafaa kuwa nazo. Kuna vitu vitatu mpendwa, siku ya leo umeunganika nasi hapa katika mkutano wa lunch hour. Hizi vitu vitatu havifai kukosa katika maisha yako. Number one, faith. Number two, hope. And number three, love. Vitu vitatu Mkristo hafai kukosa katika maisha yake. Bwana asifiwe. Imani, tumaini na upendo. Bwana asifiwe. Ukiwa na hizo unampendeza Kristo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko na imani kubwa sana, unang'oa mpaka milima, lakini hauna upendo. Hata kuna mahali Biblia inasema hata ukiongea na lugha za malaika, uongee na tongues, unaongea na tongues mpaka tunachanganyikiwa hapa kanisani, unatutisha na lugha, lakini hauna upendo. Wewe ni nini? Biblia inasema wewe ni nini? Bure, si ni kweli? Tuwekee hiyo. Tutarudi hapo. Tutarudi hapo because we are speaking about the law of love, sheria ya upendo. Na hii kitu imekosa kanisani. Upendo imekosa kanisani. Hata ukiongea na lugha za malaika na hauna upendo, kuna kitu Biblia inakuita. Tutaona kama ni hiyo kitu ama sio hiyo kitu. Hebu tuwekewe hapo. Fundi wa mitambo siku hizi unaniangusha sana. Umeiona? Good, tuwekee. Nataka tuende pole pole tukaweze kuelewa hii vitu. Ndio ile kitu umekosa kwa maisha yako iweze kuwa nini? Revived. 1 Corinthians chapter 13, hiyo tu hapo verse 1. If I speak in the tongues of men or of angels. Unaona kuna lugha mara mbili. Na kesho najua kesho revival ya kesho, ambia mwenzako itakuwa more fire.
Kesho kuna watu wataongea na lugha ya malaika na wengine lugha ya wanadamu. Hapa kuna watu wataacha kuomba na Kiswahili peke yake. Imagine kama unaomba na Kiswahili uko nyuma sana. If you pray na Kiswahili peke yake uko nyuma sana. Hatukijaribu sana unaomba na lugha mbili, Kiswahili na lugha ya mama. The Bible says you need to be filled of the Holy Spirit and speak in two languages. The language of men and the language of angels. Unajua wakati unaongea na lugha kwanza, especially wakati unaongea na lugha ya malaika, hakuna mwanadamu ataelewa, hata mapepo haitaelewa ile lugha unaongea. When you speak in tongues, Bwana asifiwe, unaongea na lugha ya malaika, wewe hakuna pepo inasikia vile unaomba, na hakuna mwanadamu anaelewa vile anaomba. Mimi nataka hiyo revival irudi kwa hii kanisa katika jina la Yesu. Haleluya. Ya kwamba tukiinua mikono hivi tunaongea na lugha mpaka tunatabiri kanisani. Tunaomba na lugha mpaka malaika wanashuka. Tunaongea na lugha mpaka nguvu za mbingu zinashuka. Apostle Paul anaambia kanisa la Wakorintho, yes, you have been filled of the Holy Ghost, you speak the language of men and also the tongues of angels, but do not have love. I am only a resounding gong or a changing. Yeah, hii Kiingereza ni ngumu. Hebu tuisome hapa tuisikie. Nitawasomea hapa na Kiswahili. NKJV. Hebu weka na hivi. Acha niwasomee na Kiswahili. 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Ni verse 1, si ni kweli? Hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kengele inayolialia au towazi lumuvalo. Kama wewe unaongeanga na lugha na unatuibishanga hapa tunabarikiwa. Bwana asifiwe. Unafanya huduma tunabarikiwa kwa maisha yetu. Unaongea na lugha hapa ukiongoza ibada. Unaongeanga na Kiswahili alafu unaongea na tongues mpaka tunafungua macho kuangalia hizo tongues sio za kawaida. Hatujaisikia tongues kama hizo. Alafu unatoka hapo unaenda kukaa pale na hauna upendo. Unakaa kama kengele ile ya shule. Koko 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 koko. Unajua kengele? Nilikuwa class 7 nilikuwa bell ringer, eh? So na bell ringer lazima angepewa kasa, nilikuwa nakaa na kasa namna hii. Kwanza masaa ya lunch nilikuwa nakaa standby. Hiyo dakika ingepita. Ya lunch hatukuwa tunagonga hii. Ya lunch ulikuwa unaenda ile, si kama kwenu mlikuwa mnagonga hiyo. Ile kitu ya rim ya gari imehangiwa kwa mti na kachuma. Kongo Kongo, eh? So kuna watu wanakaa kama hiyo kengele, eh? Na ni kweli watu wamekosa upendo. Upendo ya kwanza, tutafutie hiyo. Upendo ya kwanza imekosekana kanisani. Bwana asifiwe. Upendo wa kwanza imekosekana. Kwa sababu huwezi ukaniambia ulikuwa na mshirika rafiki yako hajakuja kanisani miezi mitatu, hauna shughuli na yeye. Hata kuna mhubiri kule kwetu tulikosana sana kule nyumbani. Aliongea akiwa mahali mpaka sasa irudi kwa kanisa yake. Na nilikuwa nimesema nikiwa nyumbani nitakuwa nashiriki hapo ile weekend niko nyumbani. Alisema mimi siwezi nikatafuta watu. Kajua hii kiburi, hii ni kiburi hii. Umeitwa mchungaji, umeitwa kuhudumia mioyo ya watu. Hati mtu akikataa kuja hapa sitamtafuta. Nikaambia watu wengine huyu hiyo lugha ni mbaya na sikwenda hapo tena. Kwa sababu huyo mtu amejaa na kiburi. Ukiwa unapenda watu, Bwana asifiwe. Ukiwa unapenda rafiki yako, ukimkosa wiki mzima, unafaa kumtafuta. Bwana asifiwe. In the book of Revelation, ile upendo ya kwanza. Revelation chapter 2, huh? Verse 4. Yet I hold this against you. But this was a church. Hebu rudi hapo juu. Hili ni kanisa lilikuwa linaongeleshwa. Ni kanisa. Rudi tena hapo juu verse 2 ama verse 1. Uone which church was ilikuwa inaongeleshwa hapo. I know Revelation chapter 2. Wacha tuangalie ni kanisa gani lilikuwa linaongeleshwa. Uone vile Mungu ana Roho Mtakatifu anaongelesha kanisa. Revelation chapter 2 verse 1. Read verse 1. And to the angel of the church in Ephesus, Write, these are the words of him who holds the seven stars in his right hand and walks among the seven golden lampstands. Verse 2. I know your deeds. Unasikia? Sasa hawa kuna mambo wanaongelewa mambo mazuri sana. Wanajua malaika anaambiwa tuweke na Kiswahili hapo. I know your deeds, your hard work, your perseverance. Eh? Najua matendo yako, bidii yako. Si kuna watu wako na matendo mazuri kanisani? Hey, hata wanakuja na njaa mapema. Hata wanaoshanga kanisa, matendo inajulikana kanisani. Bwana sifiwe. Hey, kila kitu wanafanya kanisani. Hiyo ndio huu sasa hii ni ujumbe wa kanisa la Waefeso, the Ephesus Church. And these words is the angel anaadresiwa na Mungu mwenyewe. These words, the book of Revelation, the writer is John the Apostle. But the author of this book is Jesus Christ. Maneno haya yote ni Yesu Kristo alimpa John the Apostle in the island of Patmos. Maneno haya ni ya Yesu. Anaambia kanisa la Waefeso, ninajua matendo yako, bidii yako na saburi yako. Najua kuwa huwezi kuvumiliana na watu waovu, na ya kwamba umewajaribu wale wanaojifanya kuwa mitume na kumbe sio, nawe umewatambua kuwa ni waongo. Verse 3. Nami najua umevumilia na kustahimili taabu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. And verse 4, there's something. Lakini ukisikia mahali pote kuna lakini, inaharibu statement yote ilikuwa imeongelewa hapo mbeleni. The word but ina cancel every word that was spoken. Maneno haya yote, umevumilia maovu, umevumilia nini, uko na bidii, saburi yako, unafanyanga, unaomba, unaingianga church mapema, lakini Bwana asifiwe, nina neno juu yako, umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Kuna watu wameacha upendo wa kwanza wa kumpenda Mungu. And God is saying return back to the first love. Bwana asifiwe. Tumpende Mungu vile tulimpenda pale mbeleni. Hebu nikwambie, there are different types of love. Ndio sasa tuendelee na ujumbe wetu. Hiyo ilikuwa msingi. There are four different types of love. Kuna upendo, napoongea juu ya upendo, kuna upendo mara nne. Number one, kuna upendo inaitwa Eros love. Unaweza andika kama unaandika hii Eros, that is E R O S. Hii ni upendo ya love partners. Is a love partners and have a sexual passion and physical desire. Imeandikwa in the book of Genesis chapter 2 verse 24. Bwana asifiwe. Na Proverbs 5 from verse 18 to 20. Wewe kama uko na ndoa unaweza andika hii, uende usome. Bwana asifiwe. Sasa hii ni upendo ya watu wanaopendana. Haleluya. Nitawafundisha zote leo ila nchawa before tufike saa 8. There are four different types of love. Number one is the eros. Inaitangwa eros love. Bwana asifiwe. Na kama wewe uko na mpenzi, si kama mnasomanga kitabu cha kitabu gani? Kumbe mnajua eh? Song of Solomon imejaa lugha, ni lugha ya mapenzi, lakini ni kwa Kristo, kwa kanisa. Unajua Kristo ndiye ataoa kanisa. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa tukae tukitayarisha nguo za harusi, kwa sababu bwana harusi atakuja na ni Yesu. Bwana asifiwe. The same way kama uko na mpenzi na umeoa, kuna ile language tunasemanga kila mahali kuna language yake, na pia mapenzi iko na language yake. Hallelujah. So Eros love is a love between two people whom they love each other. Na wako na language yao ya mapenzi. Bwana asifiwe. Na sasa kama unapenda mtu, sasa hiyo iko na mipaka. Siwezi nikapenda mtu ameolewa na ako na mke na mume, eh? Nimpende kama vile mzee wake anaweza kumpenda. Sitakuwa navunja sheria. Sitakuwa navunja sheria. Haleluya. Hata kuna mahali nilikuwa nakaa panaitwa Lang'ata. Na kuna mama rafiki yangu sana, she was married. Na hiyo mama alikuwa akipika kitu ananiletea. Bwana asifiwe. So sikujua mzee wake aliambiwa, unajua nini? Na huyo mama alikuwa hana ubaya. Na mimi nilikuwa nikienda Embu, ninawaletea miwa, ninawaletea nduma. Bwana asifiwe. Nawaletea kochokocho zote za shambani.
Ninawagawia huyu mama na huyu mama. Naye huyu kwa sababu ya kurudisha ile upendo ya vitu nawaletea, akipika kitu alikuwa anakuja hapo kwa mlango, "Cyrus, utakula chipo? Nimepika chipo." Namwambia nitakula, ananiletea. So one day husband akaambiwa Maina anapeangwa kitu ya kukula. So nikashindwa jamaa, haniongeleshi siku hizi, ananipita hapo kwa mlango na hanisalimii. Ndio nikachunguza what is happening. Kumbe aliambiwa the wife. Nikajua sasa labda anaona kama nimeingililia mapenzi yake. Nikaambia mama, from today usiniletee chakula zako, na urafiki wangu na yule jamaa ukarudi. Juu mapenzi iko na wivu. Kama unapenda mtu na huna wivu, hakuna mapenzi hapo. Mapenzi iko na wivu. Hata Yesu ako na wivu juu yetu, hata Mungu ako na wivu juu yetu. Anasema tukiinamia miungu mingine, he is a jealous God. Na mwanaume yote yule, hakuna mwanaume hana wivu. Hata yule wako mnaishi nyumbani na yeye, hata kwa kijana kako unaona kadogo kako na wivu. Eros love. Bwana asifiwe. Na Eros love iko na characteristics zake, iko na lugha yake. Bwana asifiwe. Iko na language yake, iko na matendo yake. Na kama mtu anakupenda atakupea zawadi. Hakuna upendo bila kupeana kitu. Mtu kama anakuambianga nakupenda na hakuna kitu inakuja, hiyo ni upendo ya uongo, fake. It's a fake love. If I love you, nita make sure nimekununulia kazawadi. If I love you, nitakupea kitu kizuri. If I love you, nitakuappreciate. Hata hiyo rafiki yako mnakaa naye, kama anakupenda, mwambiange kama unanipenda, unani appreciate. Mwambie hivyo tu. Hiyo ni sana ya marafiki. Si uambie rafiki yako, if you love me, just appreciate me. Bwana asifiwe. There's no love without giving. Na tutaona pia kwa upendo wa Mungu kwetu. No love, there's no giving, there's no love. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama sasa uko na mume na mke nyumbani, ukiwa nyumbani kuna maneno unafaa kumwambia nini? Usimwambie vile ulihubiriwa na nchawa. Sasa ukifika nyumbani kuna language ya nyumbani. Hata hiyo la nchawa, leo revival ilikuwa na upako. Hiyo sio language ya nyumbani. Hello? Mnanielewa vizuri? Hiyo sio language ya nyumbani. Kuna ile language ya watu wanaopendana. Juzi kuna rafiki yangu alinipendeza, alinifurahisha sana. Aliniambia anapenda mke wake sana, lakini zile nguo anavaa hazimpendezi. Alienda akakuta amevaa t-shirt ya Aero imeandikwa hapa fire sio fire. Na ni kwa bedroom. Ni mtu tunaongeanga sana. Ananiambia amekuta t-shirt imeandikwa hivyo. Paka alimchungulia hivi akamwambia hii nguo usiingie nayo kwa kitanda. Toa. Wewe unaonaje vitu zingine? Bwana asifiwe. Alafu unajua wanaume kuna kitu inaitwa psychology of colors. Psychology of colors. Hii unaweza isoma hata kwa simu, unaenda uisome. Kuna nguo, kuna marangi ukivaa hata mtu kama anakupenda atakuwa, especially kwa wanaume, kuna colors wanaume hawapendi. Understand those things. Bwana asifiwe. If you're in marriage, kuna vitu lazima utaelewa za mapenzi. Wanaume nini wanapenda na nini wanawake hawapendi. Bwana asifiwe. Hiyo kitu inaingia ama haingii? Enda usome Genesis chapter 2 verse 24. Na usome Proverbs chapter 5 verse 18 to 20. Number 2, inaitangwa the storge type of love. The storge, S T O R G E. Storge type of love. The storge. Nirudie, S T O R G E. Storge. There's a love between family members, e.g. a parent and a child. Ni upendo katikati ya family members. The love between a father and a child. The love between a daughter and a father. Inaitangwa the storge type of love. Unapenda mzazi wako? Do you love your parents? Do you love your brother? Kuna watu hawaongeleshangi ndugu zao. You lack this type of love. Na tumesema upendo ni sheria. Upendo ni sheria. If you don't talk to your brother, to your sister, hauongeleshangi mzazi wako, you lack this type of love in your life. The storge type of love. Unakuta mama anapenda kijana yake sana. Unakuta baba anapenda mtoto wake. Bwana asifiwe. Na anahagi baba yake, anahagi mama yake, anahagi brother yake, anahagi sister yake, because they love each other. Kama uko na ndugu hapa na dada na hamuongeangi nyumbani, unakosa upendo wa Mungu.
Na sheria ya Mungu inasema tupendane. Love your brother, love your sister, love your neighbor. Bwana asifiwe. If you are here and you claim to be born again and you don't talk to your brother, to your sister, unakosa Mungu ndani yako. Tumeambiwa hata ukiongea na lugha za malaika na za wanadamu na hauna upendo, wewe ni nini? Kengele. So kutoka leo ukiona mtu hapendi mtu, sema ujue ni kengele tu. Ukiona hata mtu anaomba kanisani ameinua mikono juu akiongea in tongues na unajua vizuri haongeangi na mtu wao wa nyumbani, sema hii ni kengele tu, anapiga tu kelele. Kumaanisha ni kelele anapiga kanisani. Love is a very big and great commandment. God commanded Moses, tell the children of Israel to love me. Waambie wanipende. Ni kweli? Wanipende na nini? Na moyo wao? Eh? Na nguvu zao? Na roho zao? Na nini ingine? Tuweke hiyo, I think in the book of Deuteronomy. Upendo is a great, it is the greatest commandment. Tumeambiwa tuwe na imani na tuwe na tumaini na upendo. Na tumeambiwa hata hapo hatukumaliza, by the way, ile First Corinthians tumeweza kuelewa. We can go back to 1 Corinthians chapter 13. Acha niwasomee hiyo. Hey, 1 Corinthians chapter 13 verse 13 hatukumaliza. And now these three remain: faith, hope and love. But the greatest of these is love. Upendo ndio juu, iliyo juu ya hivi vyote. Sasa tutafutie pale Mungu alimwambia Musa aambie wana wa Israeli waweze kumpenda. God is commanding us to love him. Na hiyo ni commandment tutaishi nayo siku zetu zote. It's a great commandment to love each other, to love our God. Mawazo yako impende Mungu. Imepatikana. Deuteronomy chapter 6 verse 5, NIV. Love the Lord your God with all. Imepotea hii. Huh? Love the Lord God. No, love the Lord your God with all your heart. Number one, with all your heart and with all your soul and with all your strength. Upende Mungu kwa moyo wako, upende Mungu kwa akili yako, na umpende Mungu na nguvu zako zote. It's a commandment. So God is also commanding brothers and sisters in the same family to love each other. Bwana asifiwe. So if you have a brother wako, lazima utamuombea. Ukiomba, ombea ndugu yako. If you have a sister in your life, lazima utaombea sister yako. Huwezi ukaniambia ati mlikosana na mama yako na unasema unampenda Mungu. Lazima upende mama yako. Lazima upende your brother. Bwana asifiwe. Lazima upende mtoto yako. Lakini tena, let me teach you something tulifundishwa kwa psychology. Hata kama mama na baba, mama atapenda mtoto wake, kuna age itafika itakuwa na limits. Kama baba, unanielewa vizuri, na mimi nawaambia kama kuna wamama hapa mnisikize vizuri, naona wamama ndio wengi hapa. Bwana asifiwe. Mnisikie hii kitu na iingie kwa akili yenu vizuri. Kama uko na watoto, kama we mama uko na mtoto, kuna umri ikifika, kama ni mtoto ya kijana, kuna umri sasa anafaa kuondokea. Kama ni baba na mtoto, uko na mtoto wa msichana, kuna umri ikifika inakuwa ni handshake peke yake. Na nielewa vizuri. Huwezi ukaniambia mtoto ni wa miaka 13 msichana na miaka 14, ati jioni hapo mkikula sapa analianga kifua ya baba yake, ati vile anapenda mtoto yake sana. Wewe unaona yaje hiyo kitu ni mzuri kweli? Psychologically is not good. Mtoto mpaka kifua imeanza kumea, ati analalia babake hapo for 1 hour, ati wakiona news wakiongea, napenda mtoto yangu sana. Kijana kiko miaka 15 kinalanga kwa kifua ya mama yake. Kijana miaka 15 ni kimekuwa kimtu kikubwa. Psychologically what you do, una injure the mind of that child. Unamuinja, unaweka majeraha na kupona it take too long. Bwana sifiwe. Mtoto kama amekuwa mtu mkubwa sasa ni handshake, akae hapo, nikae hapa. Bwana sifiwe. Yes. Uweze ukakuonia, unaambia mzazi unaoga, Unabadilisha nguo. Kijana wa miaka 13 akiwa kwa nyumba hapo na anaona kila kitu. Hiyo mtoto hata ipona, hata hii kwa mind yake itamuaffect maisha yake yote. Bwana asifiwe. Mtoto kuna umri inafika anawekewa boundary. Hata kama unampenda, ni vizuri unampenda, lakini nini iwekwe? Mpaka iwekwe. He, hiyo kitu inaingia maingi. Hata mimi ilini affect sana. Mimi nilikuwa nalala na mama yangu hata nikiwa kijana mkubwa, sikuwa najua ni vibaya. Najua nimezaliwa peke yangu. Sikujuanga na vibaya. Mamangu alikuwa anakuja akikaa chini, nishamlalia hapa. Nilikuwa namlalia hapa. Akiingia kwa nyumba hivi namlalia. Nikaanza kupigwa na anko yangu, nikaambiwa umekuwa mtu mkubwa. Juu nilikuwa naona hakuna mtoto mwingine nyuma. Mkate ikiletwa ni yangu peke yangu. Pastor Peter. So kila kitu no competition. Sikujuanga mimi nimelala na mama yangu nilikuwa kijana mkubwa. A very big boy, na ilini affect sana. Hiyo bond kabla iachane ilini affect sana. So if you have a big child of the opposite sex, weka boundary. Mnanielewa vizuri wa mama? Weka boundary. Hapana oga, badilisha nguo. Mtoto wako hapo. Ati mama fanya haraka twende. Unatoa nguo zote, unavaa zote mpaka ile ya ndani. Mtoto akikuangalia hapo ni mtoto kijana. Hapo unamwambia twende. Unafikiri umeharibu maisha ya huyo kijana. You have destroyed the life of that young man. Weka mipaka. Ambia mwenzako weka mipaka. Inaingia mahingi. Number 3 is the philia type of love. Hiyo ya Storge unaweza soma Ruth chapter 1 verse 16. Vile Ruth walipendana Naomi, walipendana, they were relatives. John chapter 11 From verse 1, katika upendo katikati ya Lazarus, Martha and Mary. They were the sisters of Lazarus. Walipendana sana mpaka wakati Lazarus aligonjeka, walitumana ujumbe kwa Yesu. Go and tell Jesus, your friend Lazarus is sick. Hallelujah. Yani unabeba. Ruth chapter 1 verse 16. But Ruth replied, don't argue me to leave you or to turn back from you. Where you go, I'll go. And where you stay, I'll stay. Your people will be my people, and your God, my God. Maneno haya ni ya nani? Ya Ruth kwa Naomi. Alafu ujue Naomi ndiye alikuwa amezaa kijana mwenye alikuwa ameoa Ruth, na kijana ameaga. Kumbuka Naomi alipoteza mzee wake na vijana wake wawili. Walikuwa wametoka mahali kunaitwa Bethlehem Juda, wakaenda Moab. Kule shida ikakuwa mingi, akapoteza kila mtu, mzee na watoto wakakufa. So Ruth remained kama the daughter in law wa Naomi. Na sasa Naomi akawaambia, sasa mimi mnaona vile kumetendeka, mzee ameondoka, vijana wangu ameondoka, mimi nimezeeka, naomba muende zenu, Mungu awabarikie huko, mtapata wazee wengine. Ruth akamwambia Naomi, no, mimi vile ninakupenda my mother in law, siwezi kukuacha. Mahali utaenda nitaenda, mahali utaishi nitaishi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na tutakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Inaitwa the Storge type of love. Twende John, alafu twende number 3, John chapter 11 from verse 1. John chapter 11 from verse 1. Now a man named Lazarus was sick. Nataka uone upendo vile brothers na sisters wanafaa kupendana katika maisha yao. Now a man named Lazarus. Leo hatuongei juu ya vile Lazarus alikuwa mgonjwa na vile aliponywa. Tunataka kuona upendo. Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. These two ladies, they were sisters to Lazarus. Verse 2. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, Lazarus ni mgonjwa, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. Verse 3. So the sisters sent a word to Jesus. Bwana asifiwe. Nataka uone upendo huu. Wakatuma ujumbe kwa Yesu. The sisters of Lazarus wamezaliwa na baba moja na mama moja, na ndugu yao amekuwa mgonjwa. I remember Lazarus was a great friend of Jesus Christ. Watu, even the family of this family walimpenda Yesu sana. Walisupport huduma ya Yesu. Na ndipo unasikia huyu Mary ndiye alipanguza miguu ya Yesu na nywele zake. So wakatuma Neno kwa Yesu. So the sisters sent a word to Jesus. Lord, the one you love is sick. These people are not new to Jesus. Hawakuwa watu wapya kwa Yesu. Walijuana. Yesu aliwajua. Jesus knew these friends. Alijua this family. Aliwajua vizuri. Na kwa hivyo wanapotumana, wanatumana with a lot of confidence that Jesus is going to come and heal our brother. Wakatumana kwa Yesu. Ene mwambie yule anapenda Lazarus ni mgonjwa. Verse 4, when he heard this, Jesus said, this sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it. Nilikuwa nataka tufike hapo verse 3. Vile walitumana upendo. So if you have a brother of the same blood, a sister of the same blood, lazima mpendane. Kama mlikosana na ndugu yako juu ya shamba, lazima mtasikizana. If you are born again, if you love the Lord, unasemanga unaokoka, ndio Yesu asikuita kengere. Kuna watu kwa church wanaitwa nini? Kengere. They are bell ringers. Yesu nakupenda mpaka naongea na thanks. Yesu anasema this man is a bell. This lady, huyu ni kengere. Hii maombi nasikia la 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 la, thanks ni kengere. Huwezi ukaniambia mlikosana na sister yako ni kengere. Ati mamangu alinikosea ni kengere. Babangu alinikosea 1955 ni kengere. Babangu alinikosea nikiwa high school, sijai muongelesha. Your father carries your blessings. Bwana asifiwe. Number 3. Philia type of love. Philia type of love. Hiyo ni ya marafiki. Philia, that is P, P, that is P H I L I A. Philia type of love. A relationship between friends based on mutual respect. Philia is a relationship. Hii ni upendo katikati ya marafiki. Bwana asifiwe. Marafiki based on mutual respect. Katika maisha haya lazima utakuwa na rafiki. In this life you must have friends. The Bible says there's a friend who sticks. Tuweke hiyo. There's a friend who sticks closer than a brother. So kuna rafiki, eh? Na usiniambie sasa hii ati huyu rafiki ni Yesu. No. Biblia inaongea juu ya rafiki, not Jesus. There's a friend who sticks closer than a brother. Kuna huyo rafiki unayemdhamini. Huyo rafiki, dumisha urafiki wako na huyo rafiki, kwa sababu huyo rafiki ni wa maana sana katika maisha yako. That friend who sticks closer. Imagine kuna marafiki wako karibu kwako zaidi ya relatives. Ndio hawa Biblia inaongelelea. Proverbs chapter 18, verse 24, NIV. Proverbs 18:24, the Bible says, one who has unreliable friends soon comes to ruin. Unaona kuna watu, kuna marafiki very unreliable. Mimi kunajua, acha nikwambie, kuna marafiki zangu sasa nikiwapigia simu hivi, nimwambie niko na shida ya 2,000, atanitumia. They are very reliable. I have very many friends. Bwana sifiwe. Kuna rafiki yangu anaitwa Mugendi, Wilson Mugendi. Saa hii nikichukua simu nimwambie brother, niko na shida ya 3,000. Kuna siku nimwambia niko na shida ya pesa na hakuwa na pesa. Sasa juzi tumekutana akaniambia kumbe hata alikopa freezer. He's very reliable. Do you have reliable friends? Ama wale wako ni wale wa kukukula tu. Wanakukuranga tu. Wanakukula ndoro. Lakini wakati unahitaji msaada, mimi najua na blocking watu kwa Facebook, hata WhatsApp. Mimi najua mimi nakuanga hivi, nakuanga na hiyo kiburi, naipenda hiyo kiburi yangu. Kiburi yangu naipenda. Juu sasa nakuhitaji na wakati nakuhitaji unisaidie. Msaada hiyo ni gani? Wewe si unijibu. Si ni fake, mom. Thank you mom. God bless you. There's a bishop niliblock. Na kanitafuta sana. Akinipigia Yusa busy. Mpaka nafurahia nikisikia anasema nikauza busy. I'm very happy. Thank you Jesus. Mpaka anitafute sasa. Yes, Mama Brian, cheka ni vizuri. Yes. You cannot rely on me. When I rely on you, you are absent. Hiyo ni urafiki fake. Wewe ni kengere. Bishop ananiita kila wakati, naenda, namsaidia vile nataka. Akinihitaji kila siku niko hapo, naonekana.
Wakati namhitaji haonekani, nikablock yeye kila mahali. Tukae hivi tu, kama Mungu atatusaidia tutakutana mbinguni. Kuna ati sitaenda kuzimu juu nilikublock. Dhambi gani nimefanya kwa sababu ya kublock? Simu ni yangu. Kwa simu ni ya nani? The phone belongs to me. Bwana asifiwe. Nikablock yeye. Kajaribu kunitafuta anipati. Kanipigia na simu ya msichana wake. Nikapik. Hey! Maina, habari mzuri. Ni fulani fulani. Oh, niambie, kama niambie hata sikutaka ushuhuda, ushuhuda ya nini? Nimeokoka, nimeenda mbinguni. Unaniambia umeokoka halafu? Mimi sitakangi ushuhuda mrefu mrefu. Bwana asifiwe. Akaniambia, nikamwambia hapana, nitafute. Nikamwambia nitafute. Kuja mahali fulani, nikamwambia sina fare, nitumie fare. Ndio sasa akue, ni sasa ajue umuhimu wangu. Akatuma 2000, nikaenda paka kwenye alikuwa. Tulikaa for 2 hours. Kamwambia sasa, man of God, I respect you so much. Mimi siwezi unanihitaji wakati unanihitaji nikufanyia huduma na vitu zingine. Niko very available. But the moment nakuhitaji haonekani. Si tukae tupata we. Heshima idumu. Heshima ifanye nini? Idumu. Na akaniomba msamaha mkubwa. Maybe I'm very sorry. Nikamwambia mimi nakuanga hivyo. Sasa mimi nimekusaidia sana mambo mingi sana. The moment nilikuhitaji hukuonekana. The moment nilihitaji mkono wako ulihepa. Nikikupigia simu hukushika. Ndio naona nilikublock Bishop, nilikublock WhatsApp, nikakublock na Facebook, na hata kwa simu hungenipigia. Ndio usinipate kila mahali. Akaniomba msamaha na akatoa sadaka. Usitaki kujua ilikuwa ngapi. Akaomba msamaha na akatoa nini? Yes. The Bible says there are some people, friends, who are unreliable. Yaani wakati unamhitaji. My brother Samson, nani? Unafaa kuwa na marafiki reliable katika maisha yako. Mtu unajua ukiamka usiku hivi, umwambie I need 1000, anakutumia. That's a reliable friend. Mtu unamwambia kumepatikana shida mahali fulani, nataka uingilie kati, ataingililia. That friend is reliable. The Bible says one who has unreliable friends soon comes to ruin. Hebu niambie, uko na marafiki unafikiria ni wazuri, but the moment you rely on them, they are not reliable. Unaanguka. You are ruined. You are ruined. Mahali unahitaji msaada haionekani. Unafaa kuwa na marafiki mnatembea na wao. Bwana asifiwe. Mimi napendanga marafiki ambao wananiheshimu na mimi nawaheshimu. They stick closer than a brother. One who has unreliable friends soon comes to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. Una rafiki ukimpigia simu saa hii, tufanye example, mwambie akutumie kitu, atakutumia? Ama atakwambia ngoja, na ngoja ni mpaka Yesu arudi. Ni vizuri ukue. Nyinyi mnajua Kiingereza, hebu soma hiyo sentence. Inasema friends. But hapa chini inasema just one friend. Just one friend who sticks closer than a brother. Hello? Na ukitegemea a brother, you shall be ruined. But the moment you rely on that friend, ni vizuri ukuwe na just one reliable friend. Have just one reliable friend. Ukihitaji msaada, Bwana asifiwe. Ukihitaji msaada. Kuna rafiki yangu amenifurahisha sana juzi. I think it was sisi kama tulikuwa tunaongea na simu. Yes. Hata tulikuwa tunaongea na simu nikiwa hapa bado. And he was calling me, ananiambia, Maina, umekuwa msaada wangu kwangu sana. Nataka kila weekend. Hey, nikasema urafiki ni mzuri. Kila nitakuwa nakutumia kakitu kwa simu, nasema, nikamwambia God bless you so much. Na sio, I never requested that. He told me, Maina, you have been blessing upon my life. Nataka niwe na kubariki. Huyu ni rafiki huyu. Na mimi naomba Mungu awape marafiki reliable katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Imagine simu yako imejaa watu 1000 contacts, and hesabu contacts. Out of those contacts, hesabu ni watu wangapi you can rely on them. Hao ndio nataka Mungu akupe katika maisha yako. Bwana asifiwe. Uwe na mtu Anaweza kusimama na hoja ya moyo wako. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaweza simama na maisha yako, this friend. Na ukiomba, ombanga na Proverbs 18:24 katika maisha. In this life you need a friend. Hauwezi kuishi bila marafiki. Bwana asifiwe. You cannot live without friends. Unahitaji marafiki katika maisha yako. One who has unreliable friends soon comes to ruin. But there is a friend who sticks closer than a brother. Inua mkono wako wa kulia mwambie, God give me a closer friend in my life. Sema tena, God give me a closer friend in my life. Yes. Hello? Wakati wetu naona umeisha. Number 4, the last one, is the agape type of love. Agape type of love. Hii sasa ndio ya Yesu. Inaitangwa the unconditional and selfless. The agape is unconditional. Unconditional and selfless. Given and selfless love. It is given without expecting anything. Given without expecting anything. Agape. Vile Mungu alitupenda. Na nimekuambia, where there is love, there is giving. No giving, no. There is giving, there is. Yes. Bwana asifiwe. Tuwekee a very, very, very famous verse. Tumeisema from tukua Sunday school. Tunaisemanga off head. John chapter 3, 16 to 18. John chapter 3, 16 to 18. Oh my God. John chapter 3, verse 16 to 18. Nani anasema hiyo bila kuangalia? Tusome na nguvu. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Imeanzia that, tuanzie tena. For God loved the world. Nasema tusiangalie Sam, eh? Tuanzie. For God so loved the world. Pole pole, that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall, inafaa kuwa should not perish, according to KJV version. Should not perish, but have an everlasting love. A very powerful verse. Tumeitumia mpaka kwa Sunday school na kwa crusades. No giving, no love. No giving, giving and love, they go hand in hand. Kama mtu anakuambianga nakupenda na unaona hakunanga kitu inakujanga anakupea, hakuna upendo hapo. Unajua mimi nakupenda sana mpaka ninakosa usingizi na hata kasoda ya Fanta haja kununulia, hakuna. Hiyo ni kengere. Bwana asifiwe. Hiyo ni nini? Kengere. Tunajua mimi kwanza vijana wanadanganyanga wasichana hivi. Unajua acha mimi nikwambie. Hii wiki hata sijakula, nilikula mara moja peke yake. Na sasa hiyo jamaa usiku ile ugali alirarua jana usiku. Mpaka majirani walisikia vile ile ugali inapikwa na watu wengi. Lakini alirarua yote na anasema hakukula. Lakini Mungu, for God so loved the world. Kitu cha kwanza, he loved the world. Bwana asifiwe. After loving, that he gave. So there, where there is love, my brother, there is giving. Where there is love, there is. Where there is love, there is giving. Mungu akaupenda ulimwengu. Na imagine ulimwengu ulikuwa umepotoka. Ulimwengu ulikuwa umefanya dhambi. Na Mungu bado akapenda ulimwengu. Alafu after kupenda ulimwengu na dhambi mingi na mashida mingi, then he gave. Imagine ile mtoto peke yake alipata. Mungu hakuwa na katoto kingine, katoto kake kalikuwa kanaitwa Yesu. Hakuwa na katoto kingine. Kale kalikuwa kanampendeza huko mbinguni. My son, come. Sit on this throne. My son, come. Come.
Come, we receive this praise. Come, my son. Then after kupenda ulimwengu na vile shetani ametesa ulimwengu, he gave his only begotten son. Akasema nitampeana mtoto wangu. Nitampeana. Verse 17, nitampeana mtoto wangu. For God did not send his son into the world to condemn the world, but the world through him might be saved. Bwana asifiwe. Alafu hakutuma, yes, amepeana mtoto wake in a wicked nation, in a wicked world. According to mawazo ya kawaida, Jesus would come and condemn the world, but he never condemned. It is through him the world might be saved. Unaona upendo mkubwa sana. Through Jesus Christ, the only begotten Son of God, through him dunia mzima iokolewe. Wa China waokolewe, wa Kikuyu, wa Kamba, wa Nigeria, Wahindi, Waislamu waokolewe through Jesus Christ, through the love. Hiyo upendo Mungu aliupenda ulimwengu nayo. Hiyo upendo Mungu aliupenda ulimwengu. It is that love imetuleta hapa siku ya leo. Ni upendo huo umefanya sisi tuokolewe. Verse 18. Verse 18. Tunamaliza verse 18. Verse 18. He who believes in him is not condemned. Hiyo upendo unaona vile inafanya kazi. But he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Bwana asifiwe. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. So upendo wa Mungu kwetu ni kutupea mwanawe atukufie. Imagine upendo huo, uone vile Yesu ali demonstrate upendo. Acha nikuonyeshe vile ali demonstrate upendo. Jesus demonstrated the love of God in us by dying on the cross. Unajua hiyo cross haikuwa rahisi. Na vile aliibeba, nataka uone upendo ya msalaba. Vile Yesu alibeba msalaba akielekea wapi? Golgotha. Alianguka mara ngapi? Mara tatu. Na msalaba anaanguka na bingirita na anapigwa viboko, anachukua msalaba tena anawekelea, anaubeba. Bwana asifiwe. Anaanguka, anawekelea msalaba tena. Three different occasions. Yesu aligaragara na msalaba, na hiyo uzito wote wa msalaba. Na Bible scholars wanasema msalaba hiyo ilikuwa na 150 kgs. Wewe unaweza beba simiti ya 150 kgs? Hata wengine 50 hapa hauwezi ukajiwekelea. Ukiwekelewa hapa unaanguka hapa chini. Na tunakupeleka pale Kirome Hospital. Huwezi. Jesus demonstrated his love, the love, his father's love in us by dying on the cross. Hiyo msalaba ilikuwa 150 kgs na ilikuwa msalaba mrefu ya 15 feet, na akaibeba mpaka Golgotha akitandikwa na kudungiliwa misumari ta kwa mikono na miguu na kudungwa na mkuki hapa kwa tumbo. Bwana asifiwe. Na kuwekelewa taji ya miiba. Imekuwa demonstrated and written in the book of Isaiah. Hatutaisoma hiyo sahi. Upendo wa Mungu kwetu. Sheria ya Mungu ikamwambia mwanawe, you must die for this world. So nimependa ulimwengu, nimekupeana, then you must die for the whole world to be saved. You must die on that cross so that the world does not be condemned. Lazima ukufie juu ya msalaba ndio dunia iweze kuokolewa. Haleluya. Hiyo ulikuwa upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Na through that death of Jesus on the cross, we have been saved by the grace of God. Bwana asifiwe. As the book says, the book of Romans chapter 5 verse 8, even before he died for us, Jesus died for us. Romans chapter 5 verse 8. I mean Romans chapter 5 verse 8. Romans 5:8. For God demonstrates his own love. Unasikia? God demonstrates his own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. Imagine bado wewe ni mtenda dhambi na Yesu anakukufia msalabani. Upendo wa Mungu. While God demonstrates his own love towards us, Christ died for us. Hey.
Si tunapendwa na Mungu jameni? Si tunafaa kuringa kwa sababu ya Yesu? Yesu ametukufia. Yesu ametuokoa. Yesu ametukufia msalabani. Christ died for us. Na ni upendo wa Mungu. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Naomba tufike hapo because we still have another service in the evening. Na najua by kesho tutabarikiwa zaidi. I know you have been revived. Ninaamini mioyo yetu imereviviwa. Bwana asifiwe. Ninaamini mioyo yetu inatiwa nguvu. Bwana asifiwe. Ninaamini mioyo yetu inatiwa nguvu tena katika jina la Yesu. Tusimame tu na miguu yetu. Uinue tu mikono yako for 2 minutes. Mwambie Bwana akusaidie upendo ukarudi kwako.